The king is here. That's the boss. Basi
Thank you. Thank you, baba. Nimejisikia raha kidogo rais kufika. Kidogo. Mambo mazito. Bwana wewe vijana unajua. Vijana wewe. Twendeni kwanza. Bwana twendeni kwanza ndani. Pamoja baadaye kwa twendeni ndani. Wakate keki kwanza.
That's the king. That's the king. Hey, I want to shake your hands today. I want to shake your hands to the king. Somebody mapacha, eh? Wait. Wait. Keep on there. Money. Wait. Ndoto zetu kwenda peponi. Kwetu kosa. The international. One of the favorites kutoka kwa Alikiba. Our boss himself is right here, ladies and gentlemen. And this is our guy. Yeah. Anaitwa King Kiba. Jana shukrani kwa mka ikaja kuta na furaha kifaa ndoto nilisuka simu ilipoita nikiipokea siku nalia shida tapokea nalia nakula kisha teswa sana na penzi nakosa hata raha nahisi vibaya naona nakupenda sana. Hey, hey. Wewe, here we go, here we go, here we go. Bana, tuko hapa na tunamshukuru sana ndugu yetu Mwijaku kwa sababu leo ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Tumejoin marafiki, ndugu, jamaa, lakini pia wafanyakazi wenzake kutoka Crown Media, lakini pia tukiongozwa na bosi wetu wa Crown Media, President himself Ali Kiba, King Kiba yuko hapa nyumbani kwake kabisa, ndio maana ikaitwa Royal Birthday Party. Are you invited? Umealikwa? Ulioko ndani umealikwa au umekuja kuja? Lakini pia mastaa kibao, celebrities kutoka Bongo Movie, ndugu zetu kina Yusuf Mlela, lakini pia kutoka kwenye kiwanda kingine ndugu yetu Malaika na watu wengine kibao wamekuja kuweza kuhakikisha wanampa support ndugu yetu DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania kwenye kumbukizi yake. DJ Chiki, Chova na Bank kwenye MRC. Yeah.
Ulisema Malaika na Harmonize wanaheshimiana sana.
Sana.
Acheni maneno yenu.
Sana.
Sana.
Malaika Harmonize haijui chupi ya huyu hata moja. Hajui. Wala ungo la huyu alijui. Bora uniulize mimi naweza nikalijua kakake. Lakini Harmonize hawezi kulijua. Mimi kakake naweza ameanguka amelala, nimechukua nguo yake nimeingiza ndani. Lakini Harmonize wanakutana kwenye kazi.
Jamani.
Nakwambia.
Malaika, moja kati ya comments ambazo zilikuwa mbaya kukuhusu, kuna mashabiki wa Harmonize walikuita majina ambayo hayakuwa mazuri. Reaction yako ilikuwaje?
Mimi nimeshazoea kila kitu kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, mi si pay attention.
Naona ndo utafutaji wao wa kula, kwa hiyo sijali sana kwa sababu naona ni vitu ambavyo haviko serious. Yeah.
Kuna namna fulani urafiki wenu ndio ulizidi zaidi na Harmonize.
Yani ulizidi zaidi ya pale kwa sababu unajua Harmonize aliamua kulivaa lile jambo kama lake, na mpaka nikaa namkataza, namwambia ah, no, waache watu, yeah, wache waongee. Akaniambia no, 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 alikasirika sana. Kwa hiyo yeah.
Lakini mara ya kwanza ilikuwa inakuumiza kabla ya kuzoea.
Kaanza kutukanwa leo huyu. Kaanza kutukanwa leo. Huyu alitukana na wasanii wenu wakubwa, walimtukana kina Mwambino. So walikuwa wanaongea wakati ndugu yao nao wakawa wanaongea, wao wametufedhesha, amewafedhesha nini? Sasa kaanza kutukana leo. Huyu ni nguli, nyinyi tukaneni, mambo yake yanaenda. Anaishi kwake, huyu haishi kwenye nyumba ya kupewa huyu. Yaani mwanaume anapewa nyumba na kuonga nyumba, huyu kaja kwake.
Amejenga mwenyewe.
Wewe vipi?
Nakumbuka last time Malaika alisema atamtambulisha mpenzi wake na wewe ulikuwa naye pembeni hivyo hivyo.
No.
Mwarabu anaye.
Anamjua, wewe si unamjua?
Namjua vizuri.
Anamjua.
Hataki mitandao.
Okay, ndio maana nataka nimuulize Malaika, zile story zako na Harmonize hazikuwa shida kwa mpenzi wako?
Hmm?
Hazikuwa shida kwa mpenzi wako story za Harmonize?
No, hazikuwa shida kwa sababu mpenzi wangu yuko na mimi all the time. Hata siku ambayo mi nilikuwa nafanya kazi na Harmonize katika vile viwanja vya tennis nilikuwa na mpenzi wangu. Kwa hiyo yes, alikuwepo.
So hamna
Hamna kabisa mahusiano yoyote. Hata kubebwa vile ilikuwa ni masiara tu.
kubeba ile ilishtua wengi.
Haile ni ubunifu kazi.
Hilo
Ilikuwa ni idea yako mwenyewe?
No, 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 no. Yeye ni mwenyewe aliniambia, oh, mimi naweza kubeba. Nikamwambia no, mimi na kilo nyingo. Na nikamwambia na kilo nyingi.
Alibeba kilo 110 hivi. 120, 110.
Ngapi kwani?
120.
120.
Kidume kaubeba huo.
Umeanza tena.
Harmonize anapitia mambo mengi. Harmonize anapitia mambo mengi
By the way, pia Malaika Cute, una ukaribu sana ma influencers wengi sana, lakini tunaona kwa comfortable kuwa na Mwijaku, sijajua ni kwa nini.
sana. Si na akili.
Okay.
Na akili.
Naomba tusikie kwako Malaika, kwa nini Mwijaku sana ndo unakuwa uko free kuliko wengine?
Mwijaku comedy zaidi ya influencer. Oh.
Ni ndugu yule.
Sisi wazungu mimi tuna kwani kuna shida gani?
Ndio mkisi Malaika.
Mwijaku ana Mwarabu.
Hana shida, Mwarabu shemeji yangu ananijua.
Baki mtoto.
Ananijua. Mwarabu ananijua.
Sahihi kabisa.
Mungu amempa maisha, Mungu amekupa maisha. Una rangi, una tako, una nywele, una maisha mazuri, unasafiri nchi unaotaka, unataka nini? Na huyu niwaambieni tu, katika watu ambao wanasupport maendeleo ya nchi, huyu hapa anasupport.
Vipi ya Mwijaku?
Anasupport.